A section of politicians from Western Kenya are demanding a change of leadership in the Luhya community. Speaking at Kimaeti, Bumula, Bungoma County, MPs Jack Wamboka and Caleb Amisi observed that the National Assembly Speaker Moses Wetangula and the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi had failed to champion for the interests of the community. They say that despite the duo holding powerful portfolios in the government, the region had not benefited from the Kenya Kwanza government in terms of development, despite being promised a stake of 30%.
Shule zetu, there is no university worth its salt in Western region. There is no super highway. We have Thika Highway. We have Nairobi Expressway. The largest community in Kenya has no super highway. Haitawezekana na hatutakaa chini tuwachilie. Sawa sawa. Hatutaki harambee, si tunataka barabara zijengwe. Hatutaki harambee, tunataka mashule university ijengwe. Hatutaki harambee, tunataka mtuletee maji na stima. Hiyo ni ushuru ya wananchi. Juzi tumekuwa kule Nairobi, vijana wakikuwa kwa barabara. Hakuna Kenya mzima kwa miaka 60, we've never seen the youth of Kenya approaching State House. Kwa mara ya kwanza vijana wamekaribia State House. Haijawahi fanyika. Sasa tunaomba Ruto uangalie ni mambo gani unafanya mabaya, Wakenya wanakuchukia. Usiue Wakenya. Ambia askari wasiue Wakenya. Hata jana nimeona kule Chwele wanaweka askari wanarusha bunduki, wanarushia wakina Eugene na Gachagua. Hiyo tabia hatutaki Bungoma.